Bwana mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Tupo maeneo ya Urafiki Big Brother ambapo tumekuja kujionea baada ya kupata taarifa kwamba kuna chemba inatema maji machafu, maji taka ambapo yanakwenda katika eneo la wafanyabiashara hawa ambao wanauza mitumba na bidhaa zingine za kuweza kutumia kwa ajili ya mavazi. Sasa kikubwa zaidi tunataka tupate ushahidi huo kutoka kwa watu ambao wapo hapa na hichi kinyesi kama unavyoweza kuona katika picha, haya maji taka jinsi unavyoweza kuona katika picha. Tunataka tupate maelezo kutoka kwa ndugu zetu wa hapa, madhara yake mpaka hivi sasa, ambapo serikali ambao ni wenye mamlaka ya kuhakikisha kwamba mitaa yetu inakuwa safi, basi wataweza kufuatilia swala hili ambalo lipo hapa maeneo ya Urafiki Big Brother. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Kalega.
Fadhili, tuambie hii hali ipo tangu lini?
Na hii sasa hivi yani ina muda mrefu. Inakimbilia mwaka ina kitu na muda mrefu.
Tupe kile ambacho umekiona na kwa nini maji yamekuja hapa upande wenu katika huu mfereji.
Huu kwanza mfereji wetu ushajaa michanga. Maji hayapitishi. Na haya maji pale mbele kuna chemba inashusha bondeni huko. Sasa ile chemba ya kule shaziba, maji yaende bondeni. Yanakuja hadi hapo mbele kuna chemba nyingine yanasimama ndio yanatoka juu yanamwagika huko. Kingine anapita kule, mwingine anapita. Lakini huko ni mengi sana kushinda kule. Haya maji yanatoa asili sababu haya, huu ni uchafu wa vinyesi na mikojo. Mafleti yote yale ndio uchafu wanatumia kule, wanakoga nini ndio maji hayo unayaona. Haya maji ni machafu, yanatoa asili kama hivi tunachezea sisi, tunashika vitu vikianguka huko tunafua, yanatoa uchafu kama huo vipele bila sababu yote. Na tunapata madhara makubwa, tunakohoa.
Na labda mshajaribu kutoa nani taarifa?
Taarifa tushazitoa, washakuja ITV hapa, kaja mwenyekiti za mitaa wa NSC hapa amekuja siku hiyo na kundi lake, wamekuja kuangalia, wamekuja Dawasco, wameangalia, lakini leo hamna lolote kilichofanyika. Tunazidi kuathirika, tunafanya biashara, tunakohoa vifua. Haya maji ni machafu, hayafai kwa mwanadamu. Sasa tutafanyaje?
Na wewe inaonekana umeathirika.
Unaona unajikuna.
Sasa
Unajikuna, unakohoa, tunakohoa sababu ya maji, sababu ushakauka vumbi.
na labda neno lako la mwisho sasa kupitia PMTV kwenda kwa mamlaka.
Sababu viongozi wa juu wanaona. Mama tuonee huruma sisi wafanya biashara wake wadogo wadogo, sisi ndio tunampigia kula. Sababu hii ni tayari ni madhara kwetu sisi. Huyu kijana yani mavi yote haya ni mikojo na mavi. Haya maji masafi. Vitu vinaanguka hapa tunavitoa, tunavikosha, tunachezea sisi tunashika haya. Tunaathirika, tunakohoa vifua kwa sababu ya maji. Na viongozi wanapita kila siku wanaona hapa hii ndio njia kubwa wa kwenda huko kwao Mikocheni wapi wanaona hii asali. Lakini wafanya jambo lolote. Huu mwaka sasa unakwisha. Simama atuonee huruma, awaambie vijana wake waje wafanye kazi hii. Sababu mama si mlezi wetu, sisi ndio tunampigia kula. Atuonee huruma aje hapa atufanyie kazi hii.
Sawa, kuna viongozi ambao wanapaswa kuifanya hii kazi. Kwa mama kote tuachane napo. Mnalipa kodi halmashauri, si ndio? Au hamlipi hapa?
Tunalipa kodi.
Sasa mojawapo ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba wanatoa na huduma za usafi. Watu wa usafi wanakuja hapa,
Wanakuja kufagia barabara hii hiyo wahusiki nao wanakwambia sisi kazi yetu. Wanafagia barabara hiyo wanaondoka, hii sio kazi yao wanakwambia.
Sawa bwana, kupitia PMTV nafikiri wenye mamlaka wanahitajika haraka sana kuja hapa maeneo ya Urafiki Big Brother, kwamba hawa ni wafanyabiashara, afya zao ni muhimu, hawako hapa kukaa bure, pia wanalipa kodi, wanatoa ushuru. Hii barabara, huu mfereji usafishwe, ni si kuishia tu kufagia barabara, waje wasafishe na mfereji. Basi kupitia PMTV nafikiri ujumbe utakuwa umefika kwa mamlaka ambazo zinahusika. Tutakwenda kutazama eneo ambalo chemba inatema maji kuja katika eneo hili ambapo baadaye na huu mfereji unakuwa umezidiwa kutokana na kujaa na mchanga na hayo maji taka. Twende tukaone sasa eneo ambalo linaleta haya maji. Ndugu yetu hapa atatupeleka aweze kutuonyesha mara moja. Unaitwa nani?
Prosper.
Hem, tuambie hapa unapopita maji unaonaga?
Maji na muda mrefu nayaona hapo.
Ni ya muda mrefu. Hebu elezea kidogo wewe mwenyewe unavyoelezea ni kwa mwaka mzima huo jinsi unavyoona hii hali kweli ni haki?
Mimi nimekuwa nikipita lakini sijajua kwamba wakazi wenyewe mazingira yao wanachukuliaje.
Lakini mwanzoni mimi nilikuwa nachukulia kwamba labda ni wakati wa mvua, lakini hata sasa ninavyopita naona kwamba mazingira bado yako vile. Na hata leo nilivyopita imenibidi kushangaa kwa sababu nina muda nimesafiri, lakini hivyo nilivyorudi mpaka sasa hivi nakuta hali ni hiyo.
Ni unafanya biashara zako hapa hapa na wewe?
Mimi nafanya biashara hapa na kila siku ndio kwa Mwenyezi Mungu lazima nipite mazingira haya.
Yaani unatembeza ama unafanya hapa na nini?
Mimi natembeza mimi.
Na kiafya tu unaweza ukatoa wito gani juu ya haya maji?
Mimi wito wangu kwamba serikali inatakiwa wafanye utafiti kwamba waweze kuangalia chanzo kinachosababisha maji haya kuendelea kutiririka hapa, kwa sababu mwenyewe wakati napita hapa lazima nitumie kunyata. Kwa hiyo ni hali ambayo kwangu hata naona sio nzuri kweli. Hairidhishi hali.